Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu. Habari za leo. Bwana yu mwema, na kwa jinsi ambavyo ametulinda kwa weekend yote mpaka siku ya leo ya Jumatatu. Basi leo Bwana ametupa somo linalosema kuiga kusiko na baraka, na tunapata somo hili kutoka katika kitabu cha Ufunuo 3 na fungu au aya ile ya 11 ambayo inasema, tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Baba mwema, tunaomba utufundishe katika siku hii ya leo. Asante kwa ulinzi wako, ee Mungu wa mbinguni. Tufundishe na ili kwamba wiki hii tupate kutembea na wewe katika ufahamu huu mpya. Katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mwanatheolojia mmoja wa Denmark ambaye alikuwa na jina la Soren Kierkegaard, ambaye aliwahi kuishi katika miaka ya 1813 mpaka 1855, alifariki tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1855 akiwa na umri wa miaka 42 tu. Lakini alifanya mambo makubwa sana katika theolojia, lakini pia katika filosofi au filosofia. Na kwanza yeye alisema kwamba kumwamini Mungu, kuziamini amri za Mungu ni kitu cha thamani kubwa na kinakuja juu ya mambo yote ya maadili ya mwanadamu. Kwanza amri za Mungu. Wapo rafiki zangu fulani ambao walifanya kazi nzuri sana ya kueneza ujumbe wa amri za Mungu. Amri 10 za Mungu. Walifanya kazi nzuri sana kwa miaka mingi. Na huyu mwanatheolojia Kierkegaard yeye anasema kwamba amri 10 za Mungu ni juu ya maadili au moral zote za mwanadamu. Baada ya ujumbe huu ambao waliufanyia kazi kwa miaka mingi, na watani wao au wengine katika imani wakaanza sasa kuamini ile amri ya 4 ya Mungu ambayo inahusu Sabato. Wakafanya kazi kubwa sana. Sasa kwa sababu hiyo wale walikuwa wanaabudu siku nyingine wakaamua waabudu wafanye ibada katika siku zote mbili. Wanafanya nusu, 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 nusu. Kwa hiyo nusu wanafanya Jumapili, lakini nusu wanafanya Jumamosi. Wakaanzisha huo utaratibu na wakaendelea hivyo. Sasa imetokea hawa rafiki zangu ambao walifanya kazi kubwa sana ya kueneza amri za Mungu, ufahamu ukawa umejengeka miongoni mwa jamii, wakaona kwamba hawa kwa vile wanafanya nusu Jumamosi na nusu Jumapili, basi na wao sasa wakaanza wakifanya Jumamosi wanafanya na Jumapili pia. Hawa ndugu wakaanza kufanya utaratibu huo. Kwa hiyo wanakwenda siku ya Sabato, lakini siku ya Jumapili na wao pia sasa wakawaiga hawa wenzao wa imani, wakawaiga wakawa wanafanya pia Jumapili na wenyewe wanafanya jumuiya. Kwa hiyo wanasali Jumamosi, wanasali na Jumapili. La kitu cha ajabu ni kwamba hawa rafiki zangu ambao walikuwa njiani kupata mafanikio makubwa sana ya kuzihubiri amri 10 za Mungu kwa ukamilifu wake, na hasa ile amri ya 4. Cha ajabu ni kwamba baada ya kuwaona hawa wanaanza kuamini, kwa hiyo wanafanya na Jumamosi wanaenda kwenye jumuiya, Jumapili wanaenda kwenye ibada yao. Sasa walivyoona hivyo, na wao sasa wakaanza kuwaiga wale ambao wenyewe wamewasaidia ili kwamba na Jumamosi waweze kuwa wanafanya ibada. Kwa hiyo na wao sasa wakaanza kuabudu siku ya Jumapili, na polepole polepole itakwenda hivyo. Wengine wanaweza wasiende kwenye ibada siku ya Sabato, kwa hiyo wakaamua kuwa wanaenda kwenye jumuiya siku ya Jumapili, na taratibu hawa watu watahama kutoka katika utakatifu ule wa Sabato, watahama sasa Na wenyewe watakuwa wanafanya ibada zao siku ya Jumapili. Hilo ndio jambo ambalo ndugu zangu hawa, rafiki zangu hawalijui. Kwa hiyo taratibu taratibu watahama kutoka kwenye ule utakatifu, wataihafifisha ile siku ambayo walikuwa wanaiona kwamba ni siku takatifu ambayo Mungu aliitenda wakati wa uumbaji kwa ajili ya ibada. So hii maana yake ni nini? Yule anayetaka kumbadilisha mwingine, yeye ndio sasa amebadilishwa. Mungu azidi kuwabariki sana ndugu zangu, ili kuweza kuelewa hizi kweli za Mungu, na tuzingatie somo hili ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 11. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mungu wa mbinguni aweze kutupatia roho wake, azidi kutufundisha ili kwamba tushike sana tulicho nacho. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa ukweli huu ambao umeuleta kwetu katika siku ya leo. Tusamehe Baba tunapotanga mbali, tusamehe tunapokwenda mbali na mafundisho yako, na badala ya sisi wenyewe kuwahubiri watu wengine, lakini sisi sasa ndio tunachukua tamaduni za watu wengine badala ya kustick kwa kile ambacho wewe umekisema. Asante Baba, tusamehe lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwenye msamaha mwingi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze katika kweli yote. Tembea na watu wako Baba na watoto wako katika wiki hii. Tunajiweka mikononi mwako. Bariki biashara zao, bariki kazi zao Baba, bariki familia zao. Tembea nao Mungu wa mbinguni. Yeyote mwenye mahitaji Baba ya aina yoyote Baba, ninakusihi ukapate kumpatia, na anapoomba kwa imani kasikilize maombi yake. Asante Mungu wetu mwema, tembea pamoja nasi katika wiki hii, ukatujalie na kutupatia mafanikio katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.